Wow. Yes. Karibuni hapa. Ehe, waonyeshe watoto wakitoka kwa shule, waonyeshe watoto wakitoka kwa shule, waonyeshe hata walimu wao. Ndio hao. Sasa hapa ni project yetu ya Konza. Konza tuko na project samba. Hii ni moja yake. Hii shamba ni 15 acres. 15 acres. Hii shamba iko na watu 120. Ukiangalia huyu ni customer wetu anajenga hapa. Huyu ni customer wetu anajenga hapa. Ukiangalia yule mwenye ako na nyumba ya blue pale, wazumie ile nyumba. Huyo customer ni wetu. Huyu mwingine mwenye amefence hapa mnaona. Unaona hata pale kwenye kuko na gari, pale kwenye kuko na gari, pale kwenye kuko na gari ni kwetu, ni kwetu. So hiyo shamba ikaenda hivyo mpaka vyenye unaona watoto kupanda na hiyo stima. Stima unaona hapa tu ni kuangusha, ni kuangusha. So kindly waonyeshe yule customer mwingine mwenye amefence pale. Pale mbele, pale juu, pale juu, waonyeshe customer mwenye amefence pale juu. Sasa ile kitu tunasema ni aje? Hii shamba ni 350 and with only deposit of 50,000 unaweza lipa shilingi 300, 300,000, tukupatie mwaka moja ama miaka mbili uendelee kulipa. Sasa wewe mambo ya kuchekelewa na bibi, unajua shida ni kuchekelewa na bibi ati haukuagi na kitu. Hiyo mambo inaingilia wapi?
Na shamba ndio hii.
Na ni shilingi 50. Unaona ukiwa na shilingi 50 sisi tunakupatia title ukaage nayo. Unaona ukikaa na hiyo title, ulipage ukiwa na hiyo title, ukimaliza kulipa ukuje tukutransfer. Sasa hiyo title, wacha nikwambie kitu. Bibi anakataa kusupport mambo zako sababu wewe naye humhusishangi. Muhusishe na umpatie title. Itakuwa inakaa hapa kwa pilo. Inakaa hapa kwa pilo. Tunaelewana? Tunaelewana? Sasa na huku sio kule kwenye kuko na manyoka. Huku sio kwenye kuko na manyoka. Yule ni customer. Yule ni customer. Hii hakuna manyoka. Yeah? Huyu ni customer mwingine, wewe unaona manyoka. Hebu zoom kale ka center ukalete hapa. Kalete hapa. Waone. Unaona sasa wewe support your wife, support your family, support your man. Ukisikia mama ame nini hapa na chama amejifichia kakitu chake hapa, kake hapa, tafadhali msupport, msupport. Hapo wacha nikuambie, si unaona hii barabara inatumika na hii inatumika na watu wa kwetu. Wenye wanaishi hapa. Sasa wewe unasemaga ati huko ununui kuko na manyoka. Sasa na hivyo ndivyo tu babu yako alisema. Sasa naye unataka kuanza kusema kama guka yako ati kulikuwa na manyoka. Na ninakuitia shamba la ngiri 50. Ulisikia wapi shamba ya ngiri 50? Na kuomba aje to join and you never regret. Kuinvest na sisi. Mimi kazi yangu tu ni kukuonyesha. Hapa tumewaambia ni wapi?
Hapa ni Konza.
Ni Konza. Sasa wewe unakuwa unaongea Kimasai, unakuwa unaongea Kikamba, kazi yako ni kufuga mbuzi hapa, wewe utakuwa chonjo sana. Haya, we cheza tu.